Karibu kwenye simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Mrembo Lucia. Kama ndo mara ya kwanza kukutana na YouTube channel yetu, na kuomba tu subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Utanishukuru baadaye. Kwenye simulizi hii naamini kuna kitu utajifunza, lakini pia utaburudika. Na ikumbukwe tu msimuliaji wako naitwa Karen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621 31 60 26. Twende pamoja tukapate kufahamu kwenye Mrembo Lucia kuna nini na kwa nini Mrembo Lucia. Enjoy. Kwa jina naitwa Lucia Bakande, ni binti wa baba Msukuma na mama Mnyarwanda. Mtu anaponichimba kutaka kujua kabila huwa anashindwa nihitaji ni kabila gani, kwa maana sijui kuongea Kisukuma wala Kinyarwanda. Nilizaliwa na kukulia Dar es Salaam, mahali ambapo wazazi walikuja miaka mingi iliyopita wakiwa watumishi. Wakaamua kununua kiwanja kikubwa tu na kujenga nyumba nzuri Mbezi Kibamba Luguruni. Baba alikuwa mtumishi wa serikali na mama akiwa mtumishi wa taasisi ya kimataifa. Elimu yangu ya msingi hadi chuo kikuu nilipatia hapa hapa Dar es Salaam, ambapo kitaaluma ni mwanasheria mwenye shahada niliyoipata pale UDSM Mlimani mwaka 2009. Kwetu tulizaliwa watano wa kike tupu, na tupo watano na mimi ndo nilikuwa wa mwisho. Wazazi wetu walitulea katika misingi mizuri, walijali sana elimu na walihakikisha wote tunapata elimu ya juu, na kweli tulipata. Mchanganyiko wa damu ya Kinyarwanda na Kisukuma ulileta mabinti warembo sana. Mimi nikiwa kitinda mimba miongoni mwa hao warembo, na nilikuwa mrembo haswa. Nilipoingia chuo pale Mlimani ndo nilijua kuwa wanaume wengi sana walivutiwa na urembo wangu. Wanaume hao wakware wakaanza kupishana kila uchwao, wakinivutia pumzi kila siku, kila saa, ili wanipate kama wanavyopata kirahisi mabinti wengi wa chuo. Binafsi nilikuwa na malengo niliyojiwekea kwamba sitaweza kuingia kwenye mahusiano hadi pale nitakapohitimu masomo na kupata kazi. Nilijijengea heshima yangu kwa kuwa msichana mwenye msimamo na nisijihusisha na makundi yoyote hapo chuoni, na mara nyingi nilikuwa nazingatia kilichonipeleka chuo. Kwa kiasi kikubwa niliwakatisha tamaa wakware wa chuo. Nikiwa nafanya research katika taasisi ya LHRC, nilikutana na mkaka mmoja hivi, mtanashati, mcheshi, named Jacob. Huyu mkaka alikuwa mtu wa heshima yake, mtumishi katika public organization, akiwa chief accountant katika public organization kubwa hapa Bongo. Mwamba Jacob alianza kujenga ukaribu na mimi siku hadi siku hadi tukawa marafiki wa faida. Mwamba Jacob alinivutia sana kutokana na ucheshi wake kwangu na vile alivyokuwa ananitreat. Alionekana wazi kunipenda kimapenzi. Kwa wakati huo nikiwa bado binti nisiye na uzoefu wowote katika tasnia ya mapenzi, nilijikuta navutiwa na Mwamba Jacob, na hadi nahitimu chuo tulikuwa wapenzi tuliokubaliana tuwe na familia siku zijazo. Baada ya graduation nilianza kupambana kutafuta kazi. Nilipambana kupata kazi sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Ni wakati huo pia nikawa nakuwa karibu sana na Mwamba Jacob, maana ilitokea mara nyingi sana alikuwa anakuja kunichukua tunaenda kujivinjari bichi. Yaani Mwamba Jacob alinifanya nikazijua bichi zote hapa Bongo. Alinifundisha jinsi ya kuswim hadi nikawa mzoefu wa kuswim. Kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, tulijiachia sana hadi ikafikia wakati tuka seksi. Ilitokea siku moja Mwamba alinichukua na kunipeleka mahali tulivu, maeneo ya Kigamboni, ambapo siku hiyo tulikula na kunywa kwa utulivu kabisa. Sikujua kuwa siku hiyo Mwamba alikuwa na plani yake kichwani. Ni siku hiyo ndo Mwamba aliniingiza katika ulimwengu mpya. Jacob alinibikiri. Nilisikia maumivu lakini nilisikia na utamu pia. Nilikuwa katika hali ya ulevi, lakini nakumbuka jinsi Mwamba alivyokuwa ananifundisha na kuniongoza how to make love. He kissed my cheeks, bosom, throat, lips, breast and forehead hadi nikapoteza fahamu na kuhamia katika sayari nyingine.
Jacob alinifundisha how to kiss, na kwa kupitia huyu mwamba I knew all type of kisses like upper lips kiss, clasping kiss, bent kiss, blessed kiss, straight kiss, French kiss, etc. Mpaka leo hii nimesalia katika uraibu wa mabusu niliyoyapenda sana kwa sababu ya darasa la mwamba Jacob. Nilifanya sex na Jacob baada ya kuwa amenishawishi kwa muda mrefu sana bila mafanikio, hadi siku hiyo aliponipeleka huko pahali tulivu yakatokea yaliyotokea. Nilionja mvinyo, akili ikakata, ikaenda kukaa kando, akaninyandua pasipo upinzani wowote na wala kutumia kinga kabisa. Baada ya mnyanduano ndipo akili yangu ikarudi, nikaanza kumlaumu Jacob, kwa nini kanitenda hivyo? Jamaa aliniambia tu nimemtesa siku nyingi, kwa aliamua kukomesha mateso na alinitaka nisihofu. Kama kitatokea chochote, hata kama ni ujauzito, atanioa, mimi ni wake kufa na kuzikana. Basi siku hiyo tukawa tumekutana sehemu tulivu, tukawa tumemaliza, na haikuwa hapo tu, tukawa kila tunapokutana sehemu tulivu tunapeana tu, hasa mabusu na hata kunyanduana kwa raha zetu. Baada ya mwezi kupita tangu tukio lile la mnyanduano kwa mara ya kwanza lifanyike na tukaendelea kufanya, nilianza kuhisi hali sio ya kawaida. Kichefuchefu kikaniandama na kunifanya ni mtu wa kupenda kulamba ndimu. Kumbe nilikuwa nimenasa ujauzito. Nilijilaumu kwa kujiachia kizembe hadi kupata ujauzito katika njia isiyofaa. Nilimpigia simu Jacob na nikamjulisha kuwa mimi ni mama Kijacho. Nilimtaka tuonane ili tuweke mambo sawa. Kiukweli nilimfahamu Jacob kijuujuu tu, wala sikuwahi kufikiria maisha anayoishi, sikuwahi kujua anakaa wapi, hakuwahi kunishawishi nifike anapoishi, ila yeye alipafahamu kwetu na alikuwa anakuja kunichukua kila tunapotoka out na kunirudisha home, tena kwa usafiri wake, private car. Tuliendelea kuwa watu wa kukutana sehemu tulivu na hadi nilipopata ujauzito. Mwamba Jacob alinielekeza tuonane sehemu tulivu jioni kwa ajili ya mazungumzo kuhusu mimi na ujauzito. Jioni ilipofika tulikutana na kuzungumza, lakini mazungumzo hayo ndo siku hiyo nikajua kwamba Jacob ni married man, ambapo mkewe alikuwa masomoni huko UK. Jacob aliniambia kuwa atanitunza kwa kila hali mimi na mtoto, ila hataweza kunioa kwa sababu dini yake hairuhusu ndoa za wake wengi. Nilichukia sana siku hiyo. Nilimchukia sana Jacob kiasi kwamba nilikatisha mazungumzo na kuamua kuondoka pasipo hata kumwaga. Nilibaki najiuliza sana, alimaanisha nini kila mara aliponiambia kuwa atanioa, mimi ni wake wa kufa na kuzikana, ila hali ana mke. Nilipata jibu moja tu, alinidanganya. Sikuwa na jinsi, niliamua nisonge kivyangu, japo nilikuwa na maumivu makali mno, na japokuwa jamaa aliniahidi kunitunza mimi na mwanangu, mimi nilisimama kwangu. Yaani nilikuwa kivyangu, nilisema tu nitalea kila kitu changu. Nikalea ujauzito hadi nikajifungua my firstborn Prince Caleb. Dogo alimfanana sana babake. Nilimlea hadi akakua. Nilikuwa naishi home. Kuhusu kuzaa kabla ya ndoa, hili alikunifurahisha mimi hata wazazi, ila tulimaliza na maisha yakasonga. Maisha yalisonga na baadaye nilipata kazi katika advocate company moja huko Arusha. Maisha yalikuwa mazuri sana nikiwa huko. Nilionekana kama mdada ambaye hajawahi kuzaa mtoto. My Prince Caleb nilimwacha kwa bibi yake na alikuwa anazidi kukua na kunawili vizuri. Arusha nilipanga Kaloleni katika nyumba zinazomilikiwa na AICC. Ilitokea siku moja mwamba Jacob alinifuata huko Arusha. Huyu mwamba alinikataga kabisa mawasiliano na yeye ili nijijenge upya, ila jamaa hakuacha kunitafuta kwa sababu ya Prince Caleb mwanaye. Sasa alipokuja Arusha alinifuata ili tuongee kuhusu Prince Caleb kwamba anataka amchukue akae naye na atamlea na kumsomesha hadi elimu ya juu. Sikumpinga kwa hilo, namjua mwamba yupo vizuri kiuchumi na nilijua alimaanisha alichosema. Pamoja na hayo sikumpa jibu la ndio papo hapo, bali nilimwambia tu tutamalizana kuhusu hilo jambo.
ila sio kwa sasa, hivyo asubiri nitakapokuja Dar. Baada ya mazungumzo hayo, mwamba alionyesha dalili zote za kutaka kulala kwangu, japo alikuwa akifikia Naura Spring Hotel. Aliniomba alale kwa usiku wa leo tu. Nilimjibu kistaarabu kabisa, hakuna nafasi ya yeye kulala kwangu. Jamaa alikaza shingo baada ya kumwambia hivyo, na ilibidi niwe mkali hasa baada ya kukumbuka aliyopita, na nikamwambia kamwe haitotokea tena mimi kuwa na yeye au mimi na yeye kulala pamoja. Ni vyema aondoke, vinginevyo nitaita walinzi wamtoe kinguvu. Jamaa alielewa na aliaga kuondoka. Jacob ninamtambua na kumheshimu kama baba wa my firstborn Prince Caleb na si kama mpenzi wangu. Msimamo huo nilimpa mara tu baada ya mahusiano yetu kufikia tamati. Nilimpa ruhusa ya kumchukua Caleb aishi naye na akamlea, na anamlea kweli hadi leo. My Prince anaendelea na masomo, nao yupo kidato cha pili. Mimi na mwamba Jacob huwa tunawasiliana sana, ila zaidi ni kwa sababu ya Caleb. Baada ya kuishi na kufanya kazi huko Arusha kwa takriban miaka 3, niliamua kubadili mazingira baada ya kuona nafasi ya kazi huko Lake Zone. So nilichangamkia hiyo nafasi na nikaipata. Baada ya kuipata ile nafasi ya kazi kule Lake Zone, niliripoti na nilianza rasmi kufanya kazi huko mnamo Aprili 2013. Kwa ile miaka 3 niliyoishi na kufanya kazi huko Arusha, kiukweli ilibadilisha sana muonekano wangu na kunifanya nionekane mrembo zaidi ambaye sina viashiria vyovyote vya kuwa mama ambaye nimenyonyesha. Japo nilikuwa tayari nimezaa mtoto Caleb ambaye alishafikisha age ya miaka 4. Nilibadilika na kuwa msupu, pisi kali mwenye kuvutia, black fulani hivi mrembo wastani. Nilivutia sana na nilipendelea kuvaa viatu vya high heels na suti za kimini zenye heshima. Kila niendapo ofisini, binti nang'aa alafu nanukia muda wote. Nilikuwa napaka kitu cha Ambitions Mixer na body spray ya Seduction toka kampuni ya Rasasi. Hapo ofisini tulikuwa vijana kama watatu hivi pamoja na bosi wetu na karani. Nikiwapo mgeni mgeni, ikawa kila nikiingia jobu asubuhi ninafungua tu mlango, kila mtu anageuka kunitazama. Mimi nawapa smile bomba na hagi, mradi tu yani niwanukishe na kuwafanya watulie kwa kusikilizia manukato mazuri. Ukifika muda wa kukaa na bosi ofisini kwake, nilikuwa naingia na mikogo, naisogelea ofisi ya bosi na ruhusa ya kuingia. Nikifika namsalimia bosi kwa adabu huku nikiwa nimepiga goti mpaka chini kama wafanyavyo mabinti OG wa Kisukuma. Yaani nilikuwa napiga goti utadhani sio mimi yule Lucia mtoto wa Dar. Bosi hakuwa anapenda nimfanyie hivyo. So baada ya siku chache tangu nianze kumpa salamu huku nampigia goti, bosi alianza mtindo wa kuwa ananiinua na kunihagi, then ananinong'oneza sikioni, "No, mtoto mzuri, usisumbuke hivyo." Nami nikawa namwambia tu, "Hapana, you deserve it my boss. You are my boss. Umenifanya ning'ae hapa mjini na kuyamudu maisha. Wacha nikupe heshima yako baba." Basi bosi aliishia kutabasamu tu, ila aliniomba niwe namfanyia hivyo tukiwa wawili tu, sio ofisini na si zaidi ya hapo. Yani nikamwambia sawa. Nilianza kuyazoea mazingira ya kazi hapo Lake Zone. Sasa basi, kama ujuavyo wanaume walivyo wa roho, kumbe yule bosi naye alikuwa ni miongoni mwa wanaume wa roho. Bosi alianza kunitongoza serious, na ana mke na mkewe huwa anakuja ofisini mara kwa mara kwa sababu ofisi yake iko jirani na hiyo ofisi yetu. Madamu mke wa bosi alikuwa mwajiriwa Wizara ya Afya. Kiukweli tulikuwa tunafanana mno na madam mke wa bosi. Yeye naye alikuwa chotara wa Kisukuma na mama ni Mnyarwanda kama nilivyo mimi, ila yeye mkubwa kama miaka 15 mbele yangu. Cha ajabu yule madam hakuwa akinipenda kabisa. Sikujua sababu ni nini, na hadi staff wengine waligundua hilo. Pamoja na bosi kuwa mtu wa kwanza kunitongoza hapo Lake Zone, binafsi sikuipenda kabisa na sikutaka kujihusisha kimapenzi na mwanaume yoyote aliye mume wa mtu. Kwa hiyo nikawa nampotezea tu. Na kama mjuavyo, katika ofisi za wawakili watu huwa hawaishi. Tulikuwa tunapokea watu wengi wa aina mbalimbali, na sometimes mabosi wa nguvu walikuwa wanakuja kwa wingi sana kuhitaji huduma.
Hivyo kero za kutongozwa na kila mtu miongoni mwa hao mabosi wa nguvu zikawa haziishi, na wengi walikuwa wananitongoza kwa mahitaji ya kuwafurahisha kingono tu. Niliwapotezea kwa kuwa niliwakatalia, na ilikuwa kila ninayemkataa akawa hanielewi kabisa, na aliendelea kunipa full usumbufu. Kwa upande wa bosi wangu Nathan, aliendelea kunitongoza kwa kunipa mazawadi kama yote. Alikuwa ananipa mishahara mizuri mno ili tu nimkubalie. Ila mimi nilimwambia no, cause sipendi kuwa na mume wa mtu, na ukizingatia by the time nilikuwa nimeshapigwa na bonge la tukio na mwamba Jacob, baba wa mtoto wangu. Kisha tuliachana kabisa. Nikawa nimemuona kabisa siwezi kuwa naye. Hapo nikaona nahitaji kuwa makini. Kwa nikajiwekea misingi kuwa nitulize komwe langu na nitafute hela kwa ajili ya mwanangu na future yetu hadi hapo Mungu atakaponipa mume wa kufanana naye. Bosi akawa kama ananielewa kila ninapomkatalia, japo alikuwa na kaubishi fulani hivi. Pale ofisini kulikuwa kuna kitchen na tulikuwa tunaingia humo kula. Wakati mwingine tunapata chakula na hata kunawa mikono. Basi muda wa lunch kila niwapo ofisini nilikuwa naenda kitchen kwa ajili ya mlo. Kumbe bana, bosi kisha nisoma siku nyingi tu, ikawa kila nikiingia kitchen bosi anakuja alafu analoki mlango, ananikumbatia, ananikisana hadi nikawa nasisimka na kumpa ushirikiano. Bosi akaniomba nisiwe mchoyo na kumnyima hata mabusu tu, nami sikuona shida kwa hilo. Na kwa kuwa nilikuwa mraibu wa kisses, nilikwenda na hivyo hivyo, nampa naye ananipa, hivyo tukawa tunapeana tu, yani ilikuwa ndo michezo yetu, na alikuwa anapenda sana hiyo kitu. Nilimpagawisha zaidi nilipotumia ujuzi kwa kumfanya all type of kisses ambazo nilifundwa na mwamba Jacob. Bosi alivutiwa mno na macho yangu ya kuchambua mchele, na mara nyingi alikuwa ananiambia wazi kuwa anashindwa kuvumilia anaponiangalia usoni na kuwaza tu kisses zile tamu ambazo nakuwa nampa. Nilihisi tayari ameshalewa kama na nilikisi naye mara nyingi sana huko kitchen na hata ofisini kwake, ila sikuwahi kabisa kumvulia chupi. Alikuwa na kaubishi ka kutokukubali kushindwa na akawa na bidii kwenye kukiss, nami sikuwahi kujiraishi kwake, kwa hiyo hakuwahi ni kula kabisa. Sasa basi, kati ya watu waliokuwa wanakuja ofisini kuna mwamba mmoja hivi alikuwa kapteni mkuu wa meli. Huyo mwamba alikuwa ni mchanganyiko wa Msukuma Mnyakyusa named Eric. Mwamba Eric alikuwa tall, black fulani hivi, smart mno, romantic, very caring. Muda mwamba Eric alikuwa anakuja, alikuwa ananukia manukato gari kuliko hata ninayonukia mimi. Nilitokea kila ninapokutana naye akija ofisini, mwamba alionekana kunielewa kinoma. Tulibadilisha hadi namba za simu, yani tulipeana na tukawa tunawasiliana kila mara. Akawa ananitumia pesa za lunch kwa kupitia simu, ananitumia hadi 150,000. Yani alikuwa ananitesti kuwa ametuma hela kidogo kwa ajili ya lunch. Ninapocheki kwa simu bwana we, na kutaka tuma 150,000 wakati lunch yetu ofisini inagharimu 15,000 tu. Yani nilikuwa nachanganyikiwa kabisa. Ananiandikia SMS, this is for lunch my princess. Nikawa najisemea huenda mwamba kavutiwa na swaga zangu za kichokozi. Yaani Lucia nimekuwa mwenye kumfanya mtu tutafutani kila mara simuni na kutumiwa hela ya lunch. Nilizoeana na huyo mwamba, akawa anakuja hadi nyumbani kwangu, tunapiga mastori, tunapagawishana. Yaani tulipagawishana hadi mwamba akanitongoza, ila sikukubali kabisa kuwa naye. Sikutaka kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, maana nilimchimba kuhusu maisha yake kimahusiano. Aliniambia ukweli, yeye ni mtu ambaye ameoa, na nilimpongeza kwa kuwa mwazi. Hapo ofisini sikutaka kabisa mtu yeyote ajue kuwa jamaa alikuwa ni rafiki yangu sana na hadi alinitongoza. Ilikuwa kila mara mwamba Eric alipokuwa anatia nanga baharini, ruti ya kuja ofisini kwetu zilikuwa haziishi. Mpaka bosi Nathan alianza kumshtukia kuwa huenda analiwa na Eric. Sikujua kama Eric aliwahi kuleta chochote kuhusu mimi au kusema chochote Kwa bosi, ila nilijua baadaye kumbe jamaa alishamwambia bosi kuwa nampenda Lucia kupita kiasi. Eric pasipo kujua alijitangaza wazi yeye ni mpinzani wa bosi. Ilitokea siku moja bosi akaniuliza, aliniambia kama nina mahusiano gani na Eric. Nikamwambia tu it's just a friend, na kama unavyojua mwanaume mwenye ndoa mimi siko naye interested. I'm not interested with such guys, na ukizingatia nimekuja huku kufanya kazi. Baada ya kumjibu hivyo bosi akanielewa, maana yeye na Eric wote ni wanandoa na hawapaswi kujitangazia ufalme kwamba ni wapenzi wangu. So jibu langu kwa swali lake lilimnyamazisha mazima. Ofisi yetu ilikuwa sometimes inapata kesi za kwenda mahakamani, mahakama kuu huko Rock City, na niliwahi kwenda huko na bosi kama mara mbili hivi. Ilikuwa tukifika Rock City napewa posho yangu ya kula na kulala, ila binafsi nilikuwa napokea posho ya kula na kulala hotelini, kisha naenda kufikia kwa mama mdogo mwenye nyumba yake kubwa tu hapo City Center. Then asubuhi na mapema namfuata bosi Nathan, tunajadili mambo machache kabla ya kuanza ishu za mahakamani. Mpaka wakati huo bosi Nathan hakuwahi kunisumbua sana, cause alishajua tabia zangu na alijua msimamo wangu, japo hakukata tamaa kujaribu kunifukuzia, ila sio kwa kunisumbua hivyo. Hata tukiwa wawili tu safari ya kikazi hakuwa msumbufu kwangu. Tukiwa Rock City kikazi, kumbe bwana hata mwamba Eric naye alikuwa ndani ya hilo jiji. Ilikuwa ni kawaida tukiwa jijini, alafu na yeye akawemo ndani ya jiji. Alikuwa anatutafuta, tunapiga mastori na kunywa, then tunasambaratika. Tukiwa kwenye jiji tukabakiza siku moja tu tumalize shughuli zetu kisha tuondoke. Mwamba alijua, kwa hiyo alitutafuta na kutushawishi tusafiri naye kwa meli yake. Tulikubali. Kesho yake usiku tulisafiri kwa hiyo meli ya Mwamba Eric. Mara nyingi meli zilisafiri usiku. Sikuwa nimewahi kupanda meli, ila kwa ushawishi wa Eric nilipanda meli kwa mara ya kwanza kabisa. Safari ilikuwa tukiwa melini, bosi Nathan alikuwa busy na marafiki zake wengine, walikuwa wanajadili mambo yao. Eric alinichukua na kunitembeza kuvinjali ili kujua zaidi mandhari ya melini. Nilijifunza mambo mengi mno. Niliona melini kuna klabu nzuri, baa na mgahawa wenye kuandaa vyakula vizuri sana. Room yangu ya kulala ilikuwa ni first class, chumba kizuri mno. Pia Eric alinionyesha room yake kama mwongozaji mkuu. Ilikuwa iko vizuri mno na alinionyesha sehemu ya kuongozea meli. Baada ya kuzungushwa kila kona ndani ya meli, Eric alinipeleka hadi kule alipo bosi Nathan na marafiki zake. Tukajumuika pamoja nao huku safari ya meli ikiendelea usiku huo. Nilikaa pamoja nao, nilipochoka nilimwaga bosi kuwa naenda kupumzika. Alikuja kuniona room yangu sababu vyumba vyetu vilipakana. Usiku mida fulani hivi, Eric alinitumia message kuwa anahitaji kuzungumza na mimi. Nikamruhusu aingie, na kwa sababu by the time nilikuwa na chat na Nathan, basi nikamwambia bosi Nathan kuwa nipo na Eric, kuna jambo anahitaji kuzungumza na mimi. Eric alipokuja room kwangu alikaa karibu yangu kitandani, kisha alianza kunieleza namna anavyonipenda na masababu kibao. Nilimtazama kwa makini nikagundua mwamba anachotaka kwangu ni kunikula tu melini, na nikizubaa atanikula kabisa. Nilimsikiliza alivyokuwa anantilia mashairi, na alipomaliza nilimjibu tu the same tu siku zote, kama mimi siwezi kuwa na mapenzi na yeye, siwezi kuwa mpenzi wake na sina chochote cha kumsaidia zaidi ya mimi na yeye kuwa marafiki. Wakati wote tunazungumza hapo, ghafla nilianza kuhisi akili kupotea kiroho, yani sijui nisemeje, yani kiroho kilikuwa kinadunda, maana muda huo nilikuwa nimekaa kitandani, yani pembeni alikuwa amekaa mwamba, alafu yuko romantic sana, mwenye mwili wa mazoezi, alafu ndani ya room mwanga ulikuwa hafifu fulani hivi wenye kuchochea mnyanduano. Mapigo ya moyo yaliongezeka kasi. Nilianza kuwa na tamaa ya kufanya seksi huku naelea juu ya maji ya Lake Victoria, ila Nilikuwa nataka hivyo ili nami niandike historia kwamba nilinyanduliwa nikiwa naelea juu ya maji. Kuwaka huko kulinipelekea kupata unyevunyevu mwingi kwenye sehemu yangu, lakini kwa ghafla akili ilirudi, nikawaza, Mwamba Eric ni mume wa mtu, siwezi kuwa naye maishani mwangu. Hapo hapo moyo ukagoma kabisa, akili ikawa imerudi mahali pake. Hapo kitandani tulikaa zero distance na Mwamba Eric, na ghafla tena akili zikanipotea, kisha nikajisemea huyu jamaa labda hanijui vizuri. Nikamshika kidevu nikaanza kuzungumza naye kwa kujibebisha, huku nachezea ndevu zake na kumtazama usoni kwa macho yaliyolegea. Nikambamba kinoma namna alivyo handsome na attractive kwa mwanamke yoyote mwenye upiru, lazima tu atake kujua utamu wa mapenzi yake. Mwamba Eric si akazubaa kwa namna fulani hivi. Hapo hapo nikaanza kumpa ile kiss, straight kiss with non-stop. Mwamba akanipa ushirikiano. Huyu jamani alikuwa mbobezi wa mabusu. Alinipa tandi kiss matata sana hadi nikajisahau. Nikamcheki kwa tango nikaona limetuna kisawasawa. Basi nikafungua zipu nikachomoa. Kuliona wewe mama. Nilipigwa na shoti moja ya hatari baada ya kulishika tango vizuri. Lilikuwa limesimama kwa mnara wa voda. Wakati niko na tango lake nikiliminyaminya, nilishtukia mwamba ananiingiza mkono wake kwenye kidole changu huku ananinyonya masikioni. Nilijikuta naachia miguno, maana alinigusa kunako kwa mguso fulani hivi laini na mtamu mno. Nilivaa kinaiti dress tu chepesi bila kuvaa chupi. Mwamba aliponigusa tu pale akawa ameamsha vilivyolala. Nikawaka tamaa ya kuingiziwa tango kule kwenye kitumbua changu. Nikiwa nimelishika tango la Mwamba Eric, nilizidi kulipenda baada ya kulitazama kwa ukaribu zaidi. Jamaa na tango zuri limenyooka na lipo saizi ya kati. Hapo akili yangu ikapotea kabisa. Nikawa nimewaka tamaa. Mwamba naye akiwa kawaka tamaa alinigeuza haraka. Kani direct nikae mkao wa kifo cha mende ili alinyandue. Kufikia muda huo nilikuwa hoi na nishakojozwa vibao vidogo vidogo kama viwili hivi, wakati tunakisi huku ananichezea huko kwenye kitumbua. Baada ya kuvibanjua hivyo vibao viwili, na wakati huo huo mwamba akanitafutia nafasi ya kuzamisha tango. Akili ilirudi mahali pake, nikainuka na kukaa kando tena mbali naye. Akili ya kukataa sex na mume wa mtu ikashika hatamu. Ikawa inanisogelea sana. Mimi nikaanza kumkwepa kwa kujisogeza pembeni. Baadaye mwamba alitulia akiwa ananitazama huku akiniomba nimpe angalau apige goli moja. Nikamcheki mwamba na kumwona anatia huruma kwa jinsi anavyoomba mzigo kwa kubembeleza. Kwa upande wangu nilichoka hasa kifikra. Niliwaza kuhusu yaliyonitokea miaka ya nyuma, tena nikiwa na Jacob. Nilijiwekea nadhiri ya kutokusex na mwanaume mwenye ndoa yake. Pia nilijiwekea msimamo wa kutokusex before marriage. Baada ya kutafakari hayo nikapata jibu la hapana, sipo tayari kusex na mume wa mtu. Mwamba kwa kumwangalia tu alitia huruma. Nilikumbuka alivyonikiss na kuchezea kile kidude changu hadi nikapiga vibao viwili. Mara kwa ghafla likaja wazo. Nikavuta mkoba wangu uliokuwa pembeni, nikafungua na kutoa kichupa cha mafuta olive oil, nikamfuata hapo kitandani. Nikamwelekeza mwamba alale chali kitandani, na baada ya hapo nikalowanisha mkono kwenye yale mafuta. Nikapaka tango na kulikanda taratibu, nikawa na massage mpaka akafika manizi karuka kwa fujo. Baada ya hapo mwamba alinikumbatia kwa nguvu sana, alinibusu hadi mwisho. Nilimfuata kisha nikamfuta manii zake kwa mtandio wangu, then alinishukuru sana. Nikamvalisha akasepa, nikawa nimeepuka mnyanduano melini. Ulikuwa ni usiku mgumu sana kwangu kuumaliza. Yaani kulikucha tukawa tumefika, tukashuka kwenye meli na kwenda kuendelea na ratiba zetu.
Tangu kushinda mtihani ule wa kuseksi na mwamba Handsome Eric kule melini, nilijiona nimeanza kukomaa kimsimamo. Niliweza kusimama na kumkatalia seksi, japo kwa upande mwingine nikamwonea huruma na kuamua kumsaidia kwa kumfanyia masaji hadi akashusha wazungu pasipo kuseksi na mimi. Nilimfanyia hivyo sababu alikuwa kawaka tamaa ya ngono. Aliposhusha mzigo ule, tamaa yake ilififia. Nikawa nimejiokoa na hatari ya kuliwa na mume wa mtu melini. Kwa upande wangu haikuwa rahisi kabisa kujicontrol. Muda ule akili yangu kupotea, nilijikuta nafanya mahaba na alinifanya niwe weti, na nilikuwa weti kabisa hadi nikakojoa vigoli viwili vya chapchapu kwa kushikwa tu juu juu, ambapo akili isingerudi tu ningempa mzigo. Maisha yalisonga nikiwa hapo Lake Zone, nikaendelea na majukumu yangu. Niliendelea kuwa nawasiliana na Eric kwa njia ya simu akiwa popote pale, na alipokuwa anakuja alikuwa ananitafuta ofisini kwa lengo la kuomba mtoko wa faragha. Sikumpa nafasi hiyo ili kuepuka kuwekeana tamaa. Nilifaulu katika hilo, maana mwamba Eric aliacha kabisa kurequest tuonane faragha, maana kila aliponipigia nilimwambia tu sina nafasi ya kukutana mahali pa faragha, na alinielewa kabisa. Desemba 2015 niliamua kuacha kazi kwa bosi Nathan. Nilirudi Dar. Wakati naacha kazi, Eric alinijulisha kuwa amepata mchongo Sweden na atahamia huko. Alihamia Sweden ambapo anaishi huko hadi leo, na huwa tunawasiliana naye sana tu as a friend. Niliondoka Lake Zone baada ya kuacha kazi na nilirudi Dar kuanza maisha mengine katika mji wangu ambao nilikuwa nimekulia. Nikiwa hapa Dar niliendelea na majukumu yangu ya kila siku. Ilitokea siku moja nikakutana na mkaka mmoja hivi handsome named David. Huyu kaka alikuwa mhandisi, msanifu wa majengo. Basi tukawa tumezoeana sana hadi mazoea yakazaa mahusiano yasiyo rasmi. Akawa ananialika kwa mitoko mbalimbali. Tulikuwa na siku fulani fulani za kwenda kupata lunch ama dina pamoja. Mwamba alikuwa vizuri pia, hakuna mwanaume bahili. Katika kuzoeana kwetu, nilijaribu kumchimba kama yupo katika mahusiano na mwanamke yoyote, ndani au nje. Mwamba aliniambia kuwa hana, yeye yupo single, hajaoa, japo ana watoto wawili. Sikupenda kumchimba zaidi ya hapo, nilijua tu walikorofishana na mzazi mwenzake, na kwa sababu hiyo kila mmoja alikuwa na maisha yake. Niliwaza kama ilivyo kwa upande wangu, nimezaa na mwamba Jacob, baba wa mtoto wangu, ila hatukai pamoja na wala hatutambuliki kama Mr. and Mrs. Sasa basi, nikiwa mdada single mwenye uhitaji wa kupata mume, nikawa nimemwelewa vizuri sana huyu mwamba engineer. Tukadate for a long time, ila hatukuwahi kusex. Nilikuwa nimempa msimamo wangu wa no sex before marriage. Mwamba alinielewa vizuri sana kwa huo msimamo wangu na hakuwa msumbufu, japokuwa kila tulipokuwa pamoja maeneo tulivu tulikuwa kuna viashiria vingi vya kuoneana tamaa ya kingono. Hatukufanya lolote zaidi kupeana mabusu tu. Mwaka mmoja baadaye mwamba akatangaza nia ya kunioa. Nilimkubali na taratibu za kutambulishana pande zote zikafanyika, mahari ikapangwa na mchakato wa kulipa ukafanyika na ukakamilika. Baada ya mwamba kulipa mahali yote na tulikwenda hadi hospitali kupima, majibu yalikuwa tuko safi kabisa. Mara nyingi mwamba David alikuwa na safari za mara kwa mara mikoani na wakati mwingine nje ya nchi, hasa South Africa. Hivyo alikuwa na muda mchache wa kuwepo Dar. Muda mwingi aliutumia nje ya Dar. Ikawa akiwepo Dar anakuja kwangu ili tupange mipango namna itakavyokuwa siku ya harusi. Mara nyingi sana alikuwa anakuja kwangu jioni, tunapiga stori za mipango yetu, kisha tuna kiss alafu anaondoka. Sasa basi, ilitokea jioni moja nikiwa naye kwangu baada ya kumaliza kupiga soga, kabla hajaondoka mwamba alinifuata akanikiss, nami nikatoa ushirikiano. Sasa basi, nikiwa mraibu wa kisi, siku hiyo nikajikuta nikifufua yale mambo ya mwamba Jacob kwa kutumia all type of kisses. Tulianza na press the kiss la sekunde 30, likazaa dakika 1, kisha likaongezeka na kufika dakika 2, baadaye 3, kisha ya 4. Kuelekea dakika ya 5 nikahisi kama mwili wote unatambaliwa na sisimizi huku mapigo ya moyo yakiongezeka kasi. Kisha akili zikapotea, nikawa namshika mkono wake na kumuongoza aguse kunipapasa kila mahali ya mwili wangu. Nilimwambia afanye hivyo, yani kwa ishara aniguse kila ninapohisi sisimizi anatambaa. Sijui hata ilikuwaje, nikajikuta tushavuana hadi mavazi na tuko naked. Mwamba David alikuwa na utundu wake katika kupapasa na kukiss, ila kumfikia Mwamba Jacob. David aliendelea kunipapasa taratibu, alinipapasa masikioni kisha alishuka kifuani. He rubbed and kisses my nipples gently, squeeze my breast, then move on my springs. He loved my springs huku nikiwa tuna kiss. Baadaye Mwamba alishuka hadi makalioni na kuyachapa vikofi fulani hivi vitatu ambavyo haviumizi. He slapped my butt and squeeze hadi raha. Wakati huo mnara wa Mwamba ulisoma 5G huku nami nikiwa tepe tepe tukiwa tumesimama wima. Nikaona kabisa Mwamba kama ananichelewesha tu. Kwa vile tulikuwa tumesimama naked, nikachukua hatua moja kwenda mbele. So I pressed my right foot to his left foot and I raised my thighs up to his waist. Papo hapo Mwamba David akanisapoti kwa kuhold my thing and upper back. Nikaanza kucheza naye kwa mtindo wa climbing a tree. Wow, Mwamba alinishika vizuri muda huo huo tango likazama ndani. Nikawa napanda juu na kushuka pole pole, napanda tena na kushuka hadi nikahisi nimepaa na kufika mbingu ya tisa. Haikuchukua muda mrefu nikatangaza nia nikiwa nakwea mti. Yaani lilikuwa ni bao tamu sana ambalo sikuwahi kulipata popote chini ya jua. Hiyo ndo siku ambayo Mwamba alinivunjilia mbali nadhiri yangu ya kutokuseksi kabla ya ndoa. Nilikubali kuseksi. Nilikuwa nimezidiwa na upiro mwingi, ila nilifanya nikiwa na uhakika kwamba Mwamba David ndo mume wangu mtarajiwa, na nilizingatia kuwa alishalipa hadi mahari na tupo katika mchakato wa kula kiapo madhabahuni. So niliamua nilifanye tu hilo, kwani mipango ya kula kiapo cha ndoa kipo tayari, yani kinaendelea. Mwamba David alikuwa vizuri sana na alinifikisha kunako, yaani alinifanya niwe natamani tufanye sex kila mara. Nilifanya naye mara kwa mara, tukarudia tena kesho yake. Ikawa kila mara akija tunajadili mipango yetu ya kula kiapo cha ndoa, kisha tunajiachia kwenye sex bila masharti. Baada ya miezi tangu nianze kuseksi na David Mwamba, nilipata ujauzito kabla hatujafunga ndoa. Sikuwa na hofu kwa maana Mwamba kesha kubaliwa kunioa na ameshalipa hadi mahari na mipango ya ndoa inaendelea. Kwa hiyo sikuwa na hofu kabisa. Sasa basi, baada ya kupata ujauzito ndo nikaanza kugundua mambo ya Mwamba David yaliyojificha. Mwamba alianza kutokupatikana mara kwa mara. Safari zikawa nyingi kuliko awali. Kumbe bwana, David alikuwa married man. Mwamba David hakuwa mkweli kwangu, alinidanganya kuwa hana mke, japo tulipoanza kudate aliwahi kuniambia kuwa ana watoto wawili ambao alizaa na mwanamke ambaye hakuwahi kuishi naye. David alinidanganya, jamaa alikuwa na mke na alikuwa na hao watoto wawili. Nilimbana kulikoni kunidanganya, akadai alizaa na yule mdada na alikuwa muoe kwa sharti la mdada kubadili dini, atoke kwenye Uislamu awe Mkristo, ambapo dada aligoma kubadili dini na hawakuoana. So mdada aliishi kivyake na David naye aliishi kivyake. Haya yote niliyagundua nikiwa tayari mjamzito. Niliumia sana baada ya kugundua kumbe Mwamba David ni muongo. Alinidanganya kuwa hayupo katika ndoa, akanitambulisha kwa familia yao na kujitambulisha kwa familia yetu, kisha alilipa hadi mahari. Kumbe ana mke wa ndoa na huyo mwanamke yuko hapa hapa mjini. Kwa kweli niliumia sana. Baada ya miezi kadhaa mke wa David alipata habari kuhusu mahusiano yangu na mumewe. Sijui hata ni wapi alipata namba yangu ya simu. Nilianza kupokea message zisizo na ujumbe mzuri kutoka kwa mtu ambaye alijitambulisha kuwa ni mke wa Mwamba David, na alinivuruga sana. Hizo jumbe sikuwa nazijibu, nilichofanya ni kuweka hiyo namba katika blacklist.
Kuhusu Mwamba David kuwa na mke, niliujua ukweli wote baada ya kuongea kwa undani na kaka yake, maana nilijaribu kuwasiliana na Mwamba David wakati akiwa safarini South Africa. Nikamuuliza lakini hakukiri wazi kozi alikuwa safarini. Ikabidi nimshirikishe bro wake mkubwa, ndipo bro akaniambia ukweli kwamba jamaa ana ndoa, ila wakati wa mchakato wa kutambulishana uchumba wetu, Mwamba aliwaambia ndugu zake kwamba mimi nilikubaliana naye niwe mke wa pili. Da, nilichoka. Sikuwahi kukubaliana naye kwa hilo, wala hakuwahi kuniambia lolote kuhusu yeye kuwa na mke. David aliporudi kutoka South Africa, nikambana nieleze ukweli kulikoni anitende huo uuni. Jamaa alikiri kosa na aliomba msamaha. Alijitetea kuwa alinipenda sana na aliujua msimamo wangu, kwa hiyo ilibidi atumie njia hiyo ya kunidanganya ili anipate kiurahisi. Alijua bila uongo asingeweza kunipata. Kwa kuwa kipindi hicho cha uchumba wetu nilikuwa naomba sana Mungu aniwezeshe kufahamu vizuri zaidi kuhusu Mwamba David na kufanikisha ndoa yetu. Niliweza kuamini kuwa Mungu alinipa majibu sahihi kwa kuniepusha nisiingie katika migogoro na kumgombea mume. By the time mimba ilikuwa na miezi 7, japo hili lilinichanganya sana. Nikapata sonona kubwa mno. Baada ya kujua kila kitu kuhusu Mwamba David, nikaanza kukata mizizi. Mizizi inaweza kukutanisha mimi na yeye kama wapenzi. Ndoa ikawa imeyeyuka rasmi, na tangu hapo sikuwahi kukubali kusex naye. Alijaribu kunishawishi na hata kunibembeleza sana tuwe tuna seksi. Nilimkatalia. Nilimpa msimamo wangu kwamba aliponipa ujauzito kwa kunilaghai atakubali kuwa baba wa mtoto na sio mpenzi wangu. Nimesimama katika msimamo huo mpaka leo. Tumebaki tu wazazi na sio wapenzi. Ilitokea baada ya kujifungua nikapata hali ya mshtuko wa misuli, nusu ya stroke. Wakati hali hiyo nimeipata, baba wa mtoto alianza kubadilika na kutokujali kuhusu mimi na mtoto. Nilipambana kivyangu. Yote nilifanya ili maisha yasonge. Baada ya kama ya mwaka mmoja hivi tangu nijifungue, David alinitelekeza kiaina yake. Alianza kwa kukata kabisa kutoa mahitaji, kisa tu simpagi unyumba. Sikutishwa na huo msimamo wake, nilisimamia msimamo wangu pia wa kutokuseksi naye, na nilimwambia wazi kuwa yeye ni baba tu wa mtoto ila sio mpenzi wangu. Niliendelea kupambana huku nikimwomba Mungu anisaidie nivuke katika hilo tatizo, maana kwa kipindi hicho sikuwa na kazi. Mungu alinisaidia. Baadaye nikamalizia ujenzi wa nyumba yangu na kuhamia. Nikawa nimesimama kabisa na kuanza maisha mapya nikiwa kwangu. Mwamba David alijifanya mjanja sana kwa kunitendea hivyo, but now ananywea kikombe chake kwa afya yake kuwa mgogoro. Figo na presha vinamsumbua mno kila mwezi. Nilimove on na kusimama nikiwa nimepona majeraha yote ya kuanguka na kujisamehe. Namshukuru Mungu, mtoto wangu amekua, afya yangu imeimarika na nipo mzima kabisa. Nafanya kazi kwenye organization moja ya kimataifa yenye ofisi zake Arusha. Mwamba Jacob alisonga mbele na maisha yake na hakutusumbuana tena na mimi. Yaani nilimruhusu aishi pamoja na mwanae Prince Caleb. Kwa sasa dogo yupo form 2, kesha kuwa mbaba. Huwa tunakutana wakati wa visiting day pamoja na likizo. Kwa upande wa David ipo shida ya huo mgogoro wake wa kiafya, na ninaona kama anakinywa kikombe chake, ila namuombea apone na namtambua kuwa ni baba wa my second born Prince Joel. Nilinufaika sana na pesa nilizozipata kwa ile kazi kule Lake Zone, na niliweka akiba nikanunua kiwanja, na ndipo nimejenga nyumba yangu ya kwanza, na bado naamini nitajenga nyumba nyingine na nyingine tena for the good future of my children. Madam neema ingalipo, basi naamini sana katika ushindi kuliko kukata tamaa. Msimamo wangu wa sasa ndo umenivusha sana kuepuka yale yaliyotokea kipindi cha nyuma yasijirudie kwa kipindi cha sasa. Hata leo hii nasumbuliwa sana na wanaume wa roho na waonjaji wasio na ficha yoyote kwa maisha yangu, nami nimesimama katika msimamo huu, kamwe sitarudi Misri.
Bado sijaolewa na sitashiriki tena seksi kabla ya ndoa. Kiukweli, hii ni historia yangu ya ukweli ambayo nimeamua kumtafuta Karen Steve ili aweze kuwasimulia. Nimejisamehe kwa kuwa na watoto wawili wa baba tofauti, ambapo nilikwenda kinyume na malengo na matarajio yangu ambayo nilijiwekea tangu ujana wangu. Nilikuwa binti makini sana, asiye na makundi, ila kuna wanaume wawili waliniaminisha katika ulimwengu mwingine na nikahama katika reli. Nilikwisha wasamehe wote. Ukweli ni kwamba nilianguka mara mbili, nikasimama mara tatu. Naamini kuna kitu utajifunza kwenye historia yangu. Mimi kama msimuliaji Karen Steve nimefanya kwa nafasi yangu. Naamini kuna kitu tumejifunza, lakini pia tumepata burudani. Usisahau tu, mwisho wa simulizi hii ndo mwanzo wa simulizi nyingine. Naitwa Karen Steve, ambaye napatikana kwa simu namba 0621 31 60 26. Tukutane kwenye simulizi nyingine. Bye.